Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Cecil Mwambe, atafuatiwa na Mheshimiwa Charles John Mwijage. Mheshimiwa Jacqueline Msongozi Ngonyani ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi kama wabunge wengine wote tuliopata nafasi ya kuchangia leo, kwanza ni kushukuru sana. Lakini jambo la pili, kama ambavyo umetuongoza kwamba tuna wajibu sasa wa sisi, jambo la kwanza kabisa kuisaidia serikali yetu kutoa tafsiri sahihi kwa watu wanaofuatilia jambo hili ambalo liko mbele yetu, kwa sababu kwa bahati mbaya kabisa lilianza kwenda mitaani ama duniani pasipo sisi wabunge kupata tafsiri sahihi ama kuelewesha kinachoendelea. Na kwa bahati mbaya mikataba hii, na hasa zaidi huu mkataba wa makubaliano ulioko mbele yetu kati ya nchi ya Dubai na Tanzania wa kushirikiana katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi, ulipata kwenda mtaani kabla na sisi wengine hatujauona. Mheshimiwa Spika, nataka niseme kidogo kwanza kuhusu mimi mwenyewe binafsi. Mimi nilipata nafasi ya kuwa opposition kabla sijarudi tena kwenye chama chetu, chama tawala, Chama cha Mapinduzi, na bado niko kwenye magrupu ambayo kuna mchanganyiko wa watu. Kuna watu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuna watu wa opposition. Kwa mara ya kwanza na mimi nilipopata kusikia ama kuona kwenye magrupu haya watu wakivutana kuhusiana na masuala haya ya makubaliano kati ya nchi ya Tanzania na Dubai, hata mimi nilishtuka kwa sababu nilikuwa sijui nini kinaendelea. Nikajipa nafasi, Mheshimiwa Spika, ya kusoma na kujifunza, kwa kukutana na wataalamu wakatuelewesha. Kwa bahati mbaya sana, watu wachache waliamua kuchukua vipengele vinavyowafurahisha wao au vile wanavyoamini kwamba vina controversy na kuvipeleka kwenye public badala ya kusoma tafsiri sahihi ya kila jambo. Nitajaribu kusema tu kwenye mambo machache na nitajikita kwenye article 21 ya mkataba huu pamoja na article ya 22. Na niwaombe Watanzania wenzangu, hasa tuliopo kwenye yale magrupu tunaobishania haya mambo, na wenyewe yakaangalie, alafu baadaye tupate tafsiri ya pamoja. Jambo la kwanza ambalo nataka niliweke sawa ni hili ambalo limekuwa likipotoshwa mitaani kwamba mkataba huu utatekelezwa kwa kutumia sheria za Uingereza. Mimi sio mwanasheria, lakini walau Kiingereza ninakifahamu. Ukisoma article ya 21, Mheshimiwa Spika, ambaye iko kwenye ukurasa wa 28 kwa Kiingereza, na wewe ni mwanasheria utaniongoza, kinasema hivi: the governing law of this agreement shall be English law, whereas the governing law of each HGA, kwa maana ya host government agreement, and the relevant project agreement shall be in the laws of Tanzania. Kwa tafsiri isiyo sahihi sana ni kwamba makubaliano haya kati ya nchi ya Tanzania
Mheshimiwa Mwambe, ngoja. Sasa hapo usiseme kwa tafsiri isiyo sahihi.
na
Sema kwa tafsiri isiyo rasmi.
kwa tafsiri isiyo rasmi, nashukuru kwa kunirekebisha, kwa tafsiri isiyo rasmi sana, kipengele hiki kinataka kusema kwamba makubaliano haya yaliyofanywa kati ya nchi ya Dubai na Tanzania yatakuwa kwa kutumia English law, lakini wanachokisema hapa ni common law, kwa sababu Dubai wana sheria zao na Tanzania tuna sheria zetu. Kwa hiyo itatumika common law itakayoweza kuziongoza nchi zote mbili kwenda kutekeleza majukumu yaliyokubaliana hapa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo ule upotoshaji au ule maneno kwamba mikataba hii itafanywa kwa kutumia lugha ya Kiingereza sio sawa. Kipengele hicho hicho tafsiri yake ni kwamba sasa ndio maana pale wanasema kuna host government agreement. Tutakapofanya utekelezaji wa vile vipengele vidogo vidogo kati ya bandari ya Tanzania na bandari ya Dubai au wale waendeshaji kutoka Dubai, itatumika sheria ya Tanzania, kwa sababu mwekezaji atakapokuja Tanzania, hatua ya kwanza atakayoifanya ni kusajili kampuni yake BRELA. BRELA inatumia sheria za Tanzania. Kwa hiyo hili nalo lazima likae sawa. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo alikuwekwa vizuri sana ilikuwa
Sasa kwa sababu umesema pia nikusaidie, hicho kifungu chako kiunganishe na kifungu cha 5 ukurasa wa 16.
ndio, naomba unisaidie.
Kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili na chenye soma.
Ukurasa wa 16, okay. Kama ulivyoniongoza Mheshimiwa Spika, Article 5 inayosema kuhusu rights to develop, manage or operate. Kwenye ukurasa wa 16 kifungu cha pili kama ulivyoniongoza kinasema hivi: the state parties agreed the implementation of plans to develop of the projects by DPW is subject to the conclusion of definitive project agreements, land rights and HGA for each relevant project.
Sasa hii mikataba hii ndio inaendana na kile kifungu itakayoingiwa hapa. Sheria zitakazotumika ni za Tanzania. Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kuniongoza. Na jambo la pili ambalo limekuwa linaleta sintofahamu ni kuhusu swala la exclusivity. Kuna wanaodai kwamba DPW wamepewa haki ya kutokutaka, yani ya kutokuingiliwa milele, yani kwamba pasitokee mtu mwingine yeyote katikati atakayetaka kufanya kitu chochote. Lakini kwenye mikataba huu, kwa uelewa wangu na ilivyo huku ndani, ni kwamba kipindi hiki cha majadiliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kuhusiana na uwekezaji unaotakiwa ukafanyike bandarini, kipindi cha miezi 12, pasitokee nchi nyingine hapa katikati kutaka kuonyesha interest au kutangaza kwamba anaweza akaja na yeye kutaka kuwekeza kwenye eneo hili ambalo ni eneo la phase 1. Hii nayo naomba ikae hivyo. Na baada ya hapo sasa naomba nitoe ushauri wangu kwa serikali kama ambavyo umetuongoza, lakini pia nilisema nitasoma kifungu cha 22. Hiki ni cha subsequent amendment na yenyewe imekuwa inapotoshwa, na Mheshimiwa Spika utaniongoza kwenye mambo ya kisheria, mimi nakwenda tu kwenye mambo ya Kiingereza. Kinasema hivi: this agreement may be amended at any time in writing by the mutual agreement of the state parties. No amendment to this agreement will have effect without agreement by the signature and the ratification or adoption of the appropriate documentation by the state parties. Kwa hiyo hakuna sehemu inayosemwa mkataba huu ukiingiwa hakutafanyika makubaliano yoyote, makubaliano haya. Kwa hiyo wajibu wetu bunge, kama ulivyosema, kutokana na kanuni zilizopo, tuna wajibu sasa wa kutaka kuishauri serikali mambo ambayo yakaingiwe kwenye mkataba. La kwanza kabisa ambayo napenda kushauri kuhusiana na swala la muda, tutakapoletewa mikataba hiyo midogo midogo, lazima kudefine muda ili tuweze kupata uhakika wa tunachokifanya, na ninapendekeza kipindi cha mkataba kiwe ni miaka 25, renewable kila baada ya miaka 5, ili kuona sasa kama performance inayopatikana ni nzuri, basi tuendelee kwa kipindi hivyo vitano mfululizo kwa miaka mitano mitano.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Isiwe ni open goal.
Taarifa naomba.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Charles Kimei.
Huyu mtu anakuja kuwekeza fedha nyingi sana, na fedha zile lazima ziwe recouped kwa muda fulani, payback period itakuwepo. Kwa hiyo huwezi kusema ni miaka 25, inaweza kuwa hata miaka 30 kutegemea na aina ya mradi na kutegemea kwamba tija itakuwaje ya uzalishaji faida.
Hapo hiyo taarifa inabidi nimlinde. Yeye kwa mawazo yake kasema tunaweza kuanza na miaka 25. Ni mawazo yake, kwa maana ya kwamba serikali inavyoenda kuzungumza na huyu mtu, hoja ya muda ni muhimu. Na yeye anapendekeza miaka 25. Wewe umetaja 30, labda ni 50, labda ni 10. Kwa hiyo wote hatujui, tunaiambia tu serikali ikatazame hoja ya muda. Mheshimiwa Cecil Mwambe.
Shukuru, na ninaamini muda wangu unalindwa. Jambo la pili ambalo ningependa kupendekeza tunapoelekea kwenye hiyo mikataba midogo midogo ya utekelezaji, swala hili la eneo la bandari. Ukisoma kwenye haya makubaliano imetaja eneo kubwa sana, na hata ukienda kwenye appendix 1 na yenyewe imetaja maeneo yaliyopo pale. Sasa wasiwasi uliopo ni kuhusu bandari ambazo zitakwenda kusimamiwa. Kwa hiyo mimi napendekeza kwa kuanzia,
Ngoja, ngoja, ngoja. Eneo kubwa sana ukimaanisha nini?
kwenye cover ya huu mkataba hapa inasema concerning, naendelea tu kile kipindi kipengele cha mwisho, economic and social partnership to the development, kwenye cover ya makubaliano, agreement.
Unasoma wapi? Twende pamoja.
Yaani unasoma jina hapa juu.
Ndio, chini kabisa sasa, hizo line mbili za chini.
Sawa, ehe.
Improving performance of sea and the lake ports in Tanzania. Sasa unaposema sea and the lake ports in Tanzania inaweza ikawa eneo kubwa sana. Kwa maana ndio.
Hapana. Sasa ngoja ngoja ndo tuende vizuri. Hili ni jina la mkataba. Huku mbele umewekewa hizo appendix 1 kama ulivyosema, na ukaenda kwenye phase 1, ukaenda kwenye phase 2. Maana yake huu mkataba humu ndani umetaja mambo ambayo yanahusika. Kwa hiyo hatuwezi kuweka ile namna ambavyo wale watu wameiweka kule nje. Kwa nini? Nimesema bunge la leo lina kazi mbili. Hii hapa na kuelimisha umma kuhusu mkataba huu. Sasa mkataba huu pamoja na hilo jina la mkataba, huku ndani kumetajwa ni mambo gani yanayohusika. Na kichwa cha habari cha hiyo appendix 1 kinaeleza nini hapo Mheshimiwa Mwambe? Kichwa cha habari cha appendix 1 kinasemaje? Kichwa cha habari tu pale juu. Ukurasa wa 35. Hapo juu kabisa appendix 1,
Ukurasa wa 35, Mheshimiwa Spika, Appendix 1 inasema areas of cooperation.
ambayo ndio maana nikakupeleka kule.
Ndio.
Haya yote lazima moja moja wakae mezani wakubaliane, ambalo hawakubaliani linakaa pembeni.
Ndio.
Asante sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo na mimi nataka kusisitiza kwenye hili sasa, tutakapotoka nje, maana yake lazima tuwe specific wa haya mambo kwamba kuna areas of cooperation ambazo ziko na zitakubaliwa kutokana na Appendix 1, badala ya ile tunayoambiwa kwamba iko very general, tutakwenda kila bandari ya Tanzania, tutakwenda mitoni, tutakwenda kwenye maziwa na maeneo mengine. Jambo hili sio sahihi, lakini limekuwa likitembea kwa mitaani. Kwa hiyo tukasome hii Appendix 1 tunaweza tukapata uelewa pamoja, kwa maana ya sasa bandari zitakazokusudiwa, lakini pamoja na area itakayo cover. Jambo jingine ambalo ningependa pia kuliweka sawa, faida zitakazopatikana kwenye utekelezaji wa makubaliano haya kwa maana ya mikataba. Ukisoma taarifa ya mheshimiwa aliyetoa Mheshimiwa Mbarawa, kwa maana ya mheshimiwa waziri, kwenye mikataba hii wakati wa utekelezaji kuna mambo mengi tutakwenda kunufaika na sisi kama nchi. Jambo la kwanza kabisa, kupunguza muda wa meli kukaa bandarini, ambayo itakwenda kuongeza efficiency. Lakini swala la pili ni swala la kuongezeka kwa ajira kwa ajili ya kwa Watanzania kutoka ajira 1500 lakini tutakwenda mpaka ajira 2950. Lakini jambo jingine, tunategemea kuongeza mapato ya serikali kutoka pesa inayokusanywa sasa hivi bandarini ambayo ni trilioni 7.76 mpaka kufikia mwaka 2031 kufikia trilioni 26.70. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, haya ndiyo mambo ambayo sisi kama Watanzania tuna haja ya kuyaweka sawa na ndugu zetu walioko nje wanaotusikiliza waamini. Na waheshimiwa wabunge wengi hapa wamekuwa wakielezea kuhusu sisi sasa wananchi watuamini kwamba hatutaweza kwenda kuwaingiza kwenye kitu ambacho sio kitu kizuri. Kulikuwa kuna mkataba wa TICS ulikuwa unatekelezwa. Sasa hivi tunakwenda na wengine kama watakuwa DP World au mtu mwingine atakuwa na interest ya kutaka kuja pale, lakini kimsingi hatuwezi kurudia makosa yaliyofanyika huko nyuma. Mheshimiwa Spika, nishukuru kwa kunipa nafasi. Asante sana.
Asante sana.